Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu, na tukianza kukufahamisha ni kwamba serikali imebatilisha leseni zote za wanaotengeneza pombe za kiwango cha pili humu nchini. Kwenye msururu wa maagizo mapya yanayolenga kudhibiti biashara ya vileo na kukabili uuzaji wa pombe haramu, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki ameagiza wafanyibiashara hao waombe upya leseni zao.
All licenses and certification permits for second generation alcohol and alcoholic beverage distillers and manufacturers issued by the Kenya Revenue Authority and the Kenya Bureau of Standards stand suspended with immediate effect. All existing valid licenses will be vetted afresh within 21 days of this directive, with premises approved to resume operations only upon receipt of fresh approval.